Idha ra'at al-umma anna ahlu salaha, umma utakapoona mashekhe wal istiqama, na watu ambao wana misimamo kwenye dini yao, bainahum hadha alhiqdi, jinsi gani walivyokuwa wana vifundo baina yao, wal khilafu almasail, na ikhtilafu katika mambo ya dini. Unashangaa hivi kauli hii na kauli hii inapelekea mashekhe wanataka kutoana roho kwenye memba. Ibn Uthaymeen anasema umma utawapigia mfano mashekhe wale kutokana na uongofu waliokuwa nao. Hivi shekhe fulani inawezekana akafikia hatua ile katika jambo hili tu? Hivi huyu shekhe si mitaa miwili anakaa nyuma yule shekhe, alishindwa nini kutoka kwenda kumpa nasaha ndugu yake Muislamu mpaka atoke aende kwenye vyombo vya habari? Hakuweza kutoka kwenda kumpa nasaha mpaka ifikie mahala kwamba azungumze, achafue heshima ya mtu. Sababu ni nini? Hasadi peke yake. Ibn Uthaymeen anasema fatara shabun, utaona jinsi gani ikhtilafu za mashehe zilipopelekea mpaka ikafikia mahala umma unaparanganyika, dini inakosa nguvu, sunna inaanza kupoteza mwelekeo kwa baadhi ya watu kwa sababu za ikhtilafu zisizokuwa za msingi. Fatara shabun, utamwona kijana sawa sawa, yadkhul istiqama, anaingia kwenye msimamo wa dini, akiangalia harakati zile na zile na zile, anaanza kupata ladha, moyo wa imani unamwingia. Pengine alikuwa anafanya biashara, pengine yuko wapi na wapi, anavyoona wenzio wanakwenda kwenye halaka za elimu, naye anatamani, anamwomba Allah amwafikishe naye aende, anaingia. Anasema fatara shabun yadkhul istiqama ala anna dini khairun walhuda wa inshirahi sadri wa qalbu almutma'in, moyo unafunguka, kifua kinakuwa kina raha, anaingia kwenye dini, katika harakati za dini mia kwa mia. Akishaingia ndani sasa, fayara, anaona zile ikhtilafu ambazo zilizokuwa nazo, matatizo yaliyokuwa mule ndani, khilafu, husda, chuki, vifundo kwa viongozi wa taasisi kwa taasisi, wanazuoni kwa wanazuoni. Fayatruku listiqama, anaacha ule msimamo aliokuwa nao, anaacha harakati za dini, anafunga kitabu. Liannahu ma wajada ma talaba, kwa sababu hakupata kilichomfanya akaingia mule. Sasa wewe Muislamu, ili uwe sawa sawa, lazima usafishe nafsi yako ili uende kwa Allah ukiwa salama, ukiwa ndani ya mwanandani uko salama, kuliko kuishi katika ulimwengu huu hasadi na kutafuna mwenyewe kwanza, kisha bado adhabu za kaburi zinakungojea, bado hujasimamishwa kwenye mahakama ya Allah.